Kuna mwaka Yanga alifungwa na Simba, nakumbuka miaka ya nyuma, sio 94 ile. Alifungwa kati goli 4 alifungwa, goli 4 alifungwa Yanga. 4-1 nafikiri alifungwa. Yenze Dua bin Saidi bila shaka. 4. Yanga siku ya pili walitimua wachezaji wote. Walitimua wachezaji wao wote. Mpaka akaja nakumbuka alikuja marehemu Tambolea kipindi kile. Yanga ikabidi ipandishe wachezaji kutoka timu B kupeleka juu, kupeleka kikosi cha kubwa. Enzi kina Mwalimu Salero Mario, sio na kumbukumbu. Unakumbuka Ali, Mzee Abdalla, nani huyu Fubeki huyu. Yaani walipandishwa watu kutoka timu B kupelekwa timu kubwa Yanga kipindi kile. Kwa sababu gani? Anuari Awazi hizo. Sababu gani? Alikuwa nakumbuka wakopo Ibrahim Polisi, kwa sababu Yanga walifungwa na Simba, wakaamini kufungwa kwao wamehujumiwa na wachezaji wao. Wachofanya hao waliwasimamisha wachezaji wote, waliwasimamisha. Alibaki Lunyamila bila shaka, sikumbuki, alibaki Lunyamila, Mohamed Hussein Machinga ndio walibaki. Baada hapo Yanga wakapandisha wachezaji wao kutoka chini, kina Nonda Shabani Papi, wakapandisha kutoka chini wale, wakaja kikosi cha wakubwa. Wamecheza mechi na Simba ya marudiano bila bila ya ngoma. Unafahamu vizuri hiyo? Hiyo bila kipa alikuwa marehemu nafikiri Rifat Said. Sasa timu iliyohujumiwa maana yake mpaka sasa hivi tushapata majibu. Tusingemwona Chama jana kucheza. Si ndio hao tulisema Chama, Suka Pombe, Shabalala, tusingewaona hao, wangestopishwa hao. Maana wote wangeomba subirini kwanza. Watu tusingeona mazoezini. Si ndio? Lakini mfahamu vizuri, kuna propaganda za kimpira, yani za kisiasa. Mfano, tushafungwa tano. Hizi tano tutazipoza vipi shekhe? Hakubali kama umeshindwa kimchezo, na hapa tutafute njia, tumehujumiwa. Chama mzuri eh? Kuhujumiwa kwa mnafanyaje? Kama hujumiwa ambao mmemtimua kocha. Hiyo lugha nzuri tu. Simehujumiwa, kwa nini mmemtimua kocha? Kuna maana Mpunga akachukua akapokea kocha ndio akapata wachezaji? Hapana. Maana yake nyinyi mmetafuta propaganda zingine ili kuua ile nguvu ya zile goli tano. Kubali tu sometime. Upo nifunga mwenzio tano. Funga mwenzio tano na akakubali akapokea akasema nimezidiwa. Naye akajitafuta akakurudishia tano zako. Mwaka 2020 sio walimfunga Yanga goli 4-1 kwenye nini? FA Simba bora. Lakini ukifungwa wewe na Yanga umehujumiwa. Mpira upo namna hiyo. Hizo ni siasa tu. Hamna mtoto ambaye alihujumu timu wala nini. Kama mtu ambaye alichukua mkate, wamezidiwa. Na wamezidiwa kwa sababu ya kutaka wao, kwa sababu ya wao ujinga wao wenyewe. Wameruhusu Yanga kuwafikia. Kuna wakati mtu anakuwa mfano kama Bayern Munich kule Ujerumani, ndio timu namba 1 Ujerumani. Bingwa mara ngapi anachukua mfululizo. Bayern hakuruhusu kufikiwa na Dortmund. Hajaruhusu. Bayern kila mwaka anajiimarisha. Dortmund anataka kija, akiona kuna mbora Dortmund anang'oa anaweka pale Bayern. Yaani wewe unifikii mimi. Uko vizuri? Yeah. Ukiruhusu mpinzani wako akufikie, sasa tegemea na wewe umejiimarisha vipi. Kama wewe umebaki katika njia ile ya magumashi, mwenzio atakuwa anajiimarisha zaidi. Ndio matokeo yake anapiga tano unaona kama umehujumiwa. Wachokosea Simba kuruhusu tu Yanga kuwafikia. Hicho ndicho kosea. Itakiwa kati Yanga wana performance hii, si ndio? Wao washafika mbali zaidi yani. Yaani wa top wa level kubwa. Si ndio? Yeah. Kwa Yanga ni kile anachokifanya anatakiwa inajitahidi kufika level. Lakini sasa wao wameruhusu Yanga kafikia. Asababu zaidi wenzao wamewafikia, afu wenzao wamejifunza pia kupitia makosa yao wao. Kwamba hao kuna feli hapa na feli hapa na feli hapa. Kwa wamejifunza. Sasa mwisho wa siku unapokutana na quality kwa quality. Sasa tegemea quality yako wewe ikoje. Quality yako tayari ishaanza kufanyaje? Kuchoka. Mwenzio ndio kwanza mpya hii. Utakula tu tano tena bahati itakiwa wale tano nane siku ile. Tano nane zingeingia siku ile. Kwa hiyo hakuna hujuma yoyote wala hiyo ni propaganda tu za kisiasa shekhe nakupa za kutaka tu kuonekana kwamba zile goli tano tumehujumiwa. Amna aliohujumiwa mtu yote pale. Kama kuhujumiwa jana umeona pale hii draw na amehujumiwa. Anai kala mkate pale ya draw.
Uchovu.
Ala.
Ricardo, baada ya mchezo kuisha, mashabiki walitoa ya moyoni. Moja ya neno lao hawamtaki Salim Try Again, pia hawamtaki Murtaza Ali Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Watu wengi wakatoa maoni. Pitso Mosimane, Infantino walipokuja Tanzania walitambulishwa Mo Dewji ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na alionekana pale. Leo hii lawama za zote zinaenda kumdondokea Murtaza Mangungu. Timu ikishinda ni ya Mo Dewji, timu ikifungwa ni ya Murtaza Mangungu. Wako sawa kumlaumu Mangungu na Salim Try Again?
Wala wanakosea kwa sababu Mangungu sio mwenye nguvu pale Simba kikatiba. Mangungu ni mjumbe tu, na wao mashabiki Mashabiki wao ndio walipitisha hilo. Wanachama manake. Kwa japokuwa mwenyekiti anakuwa ni mjumbe kwenye muundo wa kisasa huu kwenye bodi. Na ukiangalia mambo ya bodi, maamuzi mengi sana afanye mwenyekiti. Usajili, hata zile sehemu ambazo za kuzungumza maneno mazito huwa wanaongea upande wa bodi, si ndio? Kwa hiyo wenye makosa makubwa sio mwenyekiti. Wenye makosa makubwa ni wale ambao wanaiandaa timu, si ndio? Yeah. Na timu inaendelea nani? Upande wa mwekezaji ule. Ndio mara nyingi timu wanaiandaa kwenye kila kitu, kambi wanafahamu wao, usajili wanafahamu wao, bajeti wanafahamu, kila kitu. Mwenyekiti huwa anakuwa tu kama ni mwakilishi tu wa upande wa kwenye mali yao. Kwa hiyo hana nguvu yoyote. Sasa kwa wakati mwingine ukija unaona kwamba, ila kuna lugha moja nzuri kimpira ipo. Mara nyingi vilabu vilivyoendelea, wanapokuja mtu huwa anakuja kwa malengo. Nifahamu vizuri. Yaani mimi imesha mimi malengo yangu labda nataka nitoe Simba kutoka hapa ilipo kwenda sehemu fulani.
Aendelee.
Utapewa ni muda, si ndio? Labda miaka 5, si ndio? Yale malengo yakiwa tofauti na ulichokiahidi, watu wanaweza kukutoa. Wakaandamana na akakutoa. Si ndio? Mfano mmoja nikupe tu, rais nafikiri wa Raja Casablanca. Raja ilitoa robo finali, imekuwa nafasi ya 6 kwenye ligi yao ya Morocco.
Watu wa Champions League.
Hajashiriki mashindano ya kimataifa.
Kimataifa, okay.
Kajiuzuru yule. Sifahamu vizuri, kajiuzuru. Rais wa waliofunga na Yanga wale jamani waje wale wa Tunisia wale kwenye kombe la shirikisho
Esperance de Club Africain.
African, siku walivyotolewa na Yanga pale baada ya kuona wamepata fungu la timu kutoka East Africa nyumbani kwao, wakatolewa mashindano kuingia makundi kwenye shirikisho, akajiuzuru. Umemfahamu vizuri hapo eh? Yaani akajiuzuru, akutimuliwa kocha, akajiuzuru. Maana yake kupisha haji mwingine, huenda labda wewe riziki yako imeishia hapo. Shamba mzuri eh? Sio kila wakati riziki itakuwa ni hiyo hiyo tu. Ndio maana kwenye hizi tawala kuna vipengele vya muda, maana yake ongoza muda fulani, baada hapo maliza, aje mwingine tuangalie upande wake utakuwaje. Si ndio eh? Sasa kwa Simba jinsi inavyokwenda hali, ukitazama Simba jinsi inayopitia haya, asababishwi na wachezaji hali wala na makocha, inasababishwa na management kuu, sababu wanashindwa kuwa proper kwenye manunuzi yao ya wachezaji. Wachofanya wao ni kutumia propaganda. Kila mwaka tutafanya usajili wa kishindo, wa kitisho na wa kibabe. Kwa nini mchezaji ambaye yule ambaye watu wanayemtaka hapatikani? Wanaleta ambao watu ambao hawatarajii. Si ndio? Yeah. Watu walikuwa na hamu na Manzoki alipatikana.
Kupatikana
Alikuja kwa
Watu walikuwa na hamu na Adebayo alipatikana. Kile wenye hamu nayo wale hapatikani. Hivi leo kweli unaamini kweli Yanga ndio ikampata yao yao kuliko Simba? Simba ndio amecheza na yao yao. Yaani wewe uliocheza umkose yao yao wakampata Yanga. Umeona uje?
ni ngumu kidogo.
Yaani leo hii unaamini kweli Yanga akampata Aziz Ki kuliko Simba? Kwa sababu Simba ndio amecheza, Simba Zingeli hakucheza na timu yote.
Nzengeli.
Aziz Ki kacheza na Simba akaonekana taifa hapa tena akawafunga mara mbili.
Mechi mbili zote.
Nimekwenda mpaka Ivory Coast. Kaja mpaka hapa da. Si ndio? Maana yake kinadharia Aziz Ki kaiona timu yenu. Sikaona jinsi mashabiki timu jinsi ilivyo. Yaani kwa nini nyinyi mumkose, si ndio, mchezaji, mumkose mchezaji wakampate mpinzani wenu? Maana yake kuna udhaifu kuna management yenu ukifika nyakati za usajili. Sema mzuri. Kwa sasa hapa kitaalamu, ili kwa afya ya klabu unatakiwa kuwajibika zaidi ni management kuu. Maana yake kisheria sasa, kama ingekuwa ndio timu zenye maendeleo wangeamua kukaa pembeni. Labda jamani, labda sisi tumejaribu kufanya hiki kimeshindikana, labda sio riziki yetu, tuwapishe wengine waongoze jazi. Sababu Simba sio klabu ya mtu mmoja, ni klabu ya kila mtu. Kwa kila mtu naye ana haki ya ndio maana Manji alivyoona ifika pindi kwamba sasa anachokitaka Yanga kinashindikana, akopeshwa miaka 10 imeshindikana, makelele mengi, akaamua ku move on.
Ana haki ya kuiongoza.
Hapo move on katokea leo GSM anaiongoza Yanga. Hivi angeangania Manji mpaka leo afu afanye chochote, hii timu ingekuwaje? Wakati mwingine unapotoka pembeni, huenda akapatikana mwingine akaja akaongoza Jazz kiafya, lakini ukiendelea kung'ang'ania, kumbe ndio tatizo.
Hii timu itasonga mbele. Kwa sababu wewe ndio nakumbuka wakati huo mpinzani wako ni Msasa. Yaani Yanga anachofanya yeye, Simba kuna level alishafikia. Mpaka watu kwamba jifunzeni kwa nani? Kwa Simba. Kwa Yanga amejifunza ile level na anaongeza yake ya extra. Kajifunza kwa mazuri yako na mabaya yako. Kajifunza mazuri yako ulipatia wapi na anajiboresha, na mabaya yako ulikosea wapi anasawazisha. Huyu mtu unakuwa ni ngumu sana kuja kumfikia kwa sababu anakuwa tayari kisha kujua in and out, nje na ndani, ashakufahamu kwamba huyu alikosea hapa, alipatia hapa. Sasa wewe wakati huo ambaye ndio ulikuwa ndio kioo, usipokubali sasa kujifunza kwamba mimi pia huyu mwenzangu kapatia wapi? Ah, huyu anapatia hapa. Okay. Anakosea wapi? Akosei. Okay. Ah, mimi nilikosea hapa. Usipokubali hilo Sheikh, maisha yako yote utakuwa umepatia, hautapatia. Sasa nikiangalia mpaka leo hii hata viongozi wa Simba wakizungumza, labda wanakubali katika wakikaa pembeni wenyewe, bado wanaamini wao ni wabora kuliko Yanga. Kwani wanaamini hicho? Yaani wanaamini wao wanasajili vizuri kuliko hicho nachotegemea.
Yanga
Kumbe sasa ukija katika hali halisi sisi tunaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanachukua majina. Wenzao Nzengeli ndio nani? Ushafahamu vizuri eh? Lakini unaona uwanjani. Pacome ndio nani? Unamuona uwanjani. Wao mpaka leo wanaamini kwenda kwa yale majina yale makubwa yale. Mfano kama hapa kati kwenda kumrudisha Luis Miquissone. Maana yake timu yako haisongi mbele. Timu yako inarudi.
nyuma.
Sio mfahamu vizuri?
Yes.
Timu inasonga mbele kwamba alipita fulani. Nitakiwa iwe hivyo. Kwamba hapa alipita Chama, alipita Miquissone, walipita hapa. Lakini ukiona wewe alipita kina Okwi, ukiona wewe hivi afu bado akili yako imerudi tena kwa Miquissone, maana yake uwezo wako wa kufikiri ulisha. Yaani wewe upeo wako wa kimpira hamna. Lakini watu wale wa mashabiki, yaani wewe scout yako uwezo wako tena hauna, yaani umeishia hapo maana yake. Kwa sababu wai mpaka leo hii yaani umeshindwa katika misimu ile unaondoka Miquissone, umeshindwa kumpata mtu kama Miquissone mpaka urudi tena kwa Miquissone. Ushafahamu vizuri eh? Na ni hali wewe ulimuuza. Kwa ukiangalia unakuta pale makosa makubwa hali ni ya management. Kitaalam kisheria itakia wao ndio wakubali kwa wasalinde bana, jamani. Sasa tuwapishe wengine. Huo Mangungu anamuonea tu. Mangungu wasajili bana.
Okay.
Ile pale pale ikulu pale. Nataka kupigwa bomu pale. Pale pale ikulu yao pale. Walipigwa bomu pale, pale pigwa bomu. Pu! Walipuane pale. Pale ndio kwenye matatizo, sio huko.
Piga Mangungu kama anapiga bomu mochwari tu.
Wanamuonea Mangungu. Asajili Mangungu.
Okay.
Hata pesa chochote. Yaani yeye anaingia tu kama mjumbe mmoja. Bana msimu huu sawa, sawa tu. Kwa hiyo ala pingi. Yeye akitoka hapo sasa haja kuambia na chama, jamani nimekwenda kwenye bodi kule wamesema kadha kadha kadha. Ushafahamu vizuri? Na watu bana sikiza Mangungu. Waambie kadha kadha kadha. Na huyu bana ndio subiri kwanza. Hawa utazama mara nyingi sehemu zote zile kubwa kubwa zile punchline. Nani anayezungumza?
Salim Tragen.
Na Mo. Ndio anazungumza. Sasa mbona leo hii eti kwa hiyo wale Simba kifanikiwa wale ndio mamasta. Simba kijamba huyu Mimavi ndio mpe wanamuonea. Wao kama mimi nishakwambia watu Yanga ni sifa sehemu moja. Ni mtu mwingine akasema oh mbona sifa sana Yanga? Hapana, Yanga ni sifa sehemu moja. Yanga timu yao inapoyumba mara nyingi waadili na kocha wala na wachezaji kwanza. Cha kwanza wanaanza na viongozi huko juu. Matuzingua, na viongozi matuzingua. Yanga ndio kwa hivyo.
Tumeona Nchunga, tumemwona Madega, tumemwona Msola.
Yaani wanaanza huko. Wanakupiga pressure huko. Wewe mwenyewe unaye sio tabu.
Sio shida. Kama Msola alikutana nacho.
Sasa Simba, mashabiki wa Simba kuna sehemu wanaikwepa. Hii ndio sehemu yao muhimu, mimi nawaambia nini leo nasanua.
Hiyo anayokwepa sasa ndio kila kitu.
Sasa muda mwingine
Wanaogopa ikiharibika huenda ndio ikiharibika zaidi.
Atasusa, akisusa.
kwani Man U Glazer ule ndio kila kitu? Mbona mpambushi huko ule Glazer? Ule ni mtu tu, hii timu ya watu. Timu ni ya watu. Ule ni mtu. Na mwingine maana yake ukimpa ambushi kama kweli anaumia na anachungu naye atafanya yale bora. Sasa nyinyi mnaenda kumpa ambushi huyu maskini watu, mnampa ambushi. Sasa huyu anafanya nini ambushi? Hata kama kiamua kuondoka mimi naondoka zangu. Kuna sehemu pale watakayepiga ambushi. Shehe, hiyo ndio inazingua sababu hiyo ndio inasajili, hiyo ndio inafanya kila kitu ile sehemu. Na hapo ndio kwenye matatizo yako, hapo kwenye tatizo lao. Sababu haiwezekani ile timu toka enzi ambayo timu iko bora. Tunaamini hapa atachukua 4 5 7 8. Toka timu iko bora Sheikh. Kila msimu 7 8 9 10. 7 8 9 10. Ushangai.
Timu toka iko bora Sheikh. Timu tunasema kiumeume. Kila msimu wakasajili. Watu wanaanziwa saba. Saba na mpaka shangaa. Saba watu wa nini? Mbona timu inaonekana hii inatakiwa watu wanne watano tu. Ikafika pindi wachukua mpaka watu 12. Watu 10 tena hapo wametoka kufika robo finali Champions League. Watu wakajua hapa kuna hii msimu unaondoka Chama na Miquissone wawili ndio wanaondoka. Kaka. Wafika mpaka 12 kina Danko Nyoni na wote kama 12 wakafika. Na wote hajawatumia. Tatizo sio huku shehe, tatizo lipo hapa. Huu upande wenye nguvu. Waje tafakari, upande wenye nguvu kwenye kusajili, kwenye kutoa bajeti, upande wenye nguvu, huu ndio wenye tatizo. Yaani saa nyingine huenda ikawa ule bosi yeye mwenyewe anafanya vile kedilahi. Ila waliokuwepo wakawa hapo kama yani wakawa wako njia moja. Unajua kuna njia moja. Lengo tuisaidie timu. Kuna wengine kwanza mimi kwanza, timu baadaye. Wewe unajua hiyo. Wenyewe watu wa maneno yao, kuna Simba baada ya mpira, kuna maisha baada ya Simba.
Kuna maisha baada ya mpira.
Ehe, hizo kauli hizo ndio sisi tunazo Waswahili. Kwa mtu yeye hafikiri mioyo ya watu. Hawa watu wanasemaje? Waambie tu tutamletea Adebayo. Tutamletea Adebayo na Manzoki. Na watu kwa akili ya mende.
Wanashangilia.
Na kwa hapo dirisha dogo hapa. Kwanza kasikia Adebayo akatoa kule Adebayo. Dirisha dogo akatoa Adebayo kidogo atilisi ukasikia Adebayo kama mwanaume. Kwa Adebayo unamchukua kwa nyakati gani? Yaani mchezaji atakuwa angalia pia nyakati ya kumchukua mchezaji, nyakati ipi? Ndio mfano kama unavyomuona ule Ngoma. Ngoma sio mbaya. Lakini kuna vitu vimekwisha kwa Ngoma. Kasi yake, nguvu yake, kabaki sababu mpira anajua. Sasa wewe unaona unamtumia kweli, lakini sio kishindani vile kama unavyotaka wewe. Ndio hapo nimemchukua Ngoma. Kwa nyakati gani? Ndio swali linakuja hiyo. Si ndio? Ndio mambo ya Yanga. Makambo kwa nyakati gani wa Makambo? Kaudi pale kachoma mahindi. Mwisho wenyewe dirisha dogo tumekubaliana. Ya, kaondoka. Nyakati. Kwa mpira mchezo nyakati she. Mchezaji ushamkosa misimu mitatu nyuma, misimu minne nyuma. Huyu mtu maisha yake unajua kuna injury, kuna kila kitu huko nyuma. Kuna kufungwa, kuna kupungua kiwango. Wewe bado unaye tu mpaka leo hii. Wewe scout yako mbovu maana yake. Mpaka leo hii unaishi tu, yani mfano kama leo, mfano wai kwa mfano mmoja Liverpool tukamtaka nani kibingile. Tukamtaka mchezaji gani siku namtaka? Afu kwa sasa hivi uko free. Tu hapatikana bwana. Profile yake unaionaje mchezaji? Kwa hiyo pale Ikulu pale ndio mashabiki watakiwa wapige bomba, ndio kwenye tatizo na Asano pale ndio tatizo. Kwa sababu hata ukiangalia Yanga imesimama toka enzi ya huyu nani huyu yupo Mshindo Msolla. Toka enzi ya Mshindo Yanga ilianza kujipata. Alitafuta wadhamini wakaja wadhamini. Timu ikawa mikononi mwa wadhamini. Mshindo mimi kazi yangu ndio tu klabu nitaandika tu city basi shughuli imeisha. Kwa hiyo wadhamini ndio wakawa strong kuliko Mshindo Msolla. Lakini mdhamini alichofanya yeye wakaunda muundo mzuri ili mdhamini awe na nguvu zaidi. Akapatikana rais leo hii. Kwa mdhamini pale yuko safe kabisa kutokana na mfumo jinsi ulivyobadilika. Lakini toka mwanzo ipo Mshindo Msolla, watu waliona kabisa mdhamini nini anachokifanya. Kwa hata mwanzo wakati anakuja zake Mo alikuwepo mwenyekiti na alifanya mambo mazuri akatoa mpaka pesa.
Ndio.
Lakini sasa asilimia kubwa walikopo pale sasa wapo kuna maisha baada ya asante.
Ya mpira.